Ni Jumatano na kutoka meza ya biashara hivi leo, Tanzania Diaspora Hub TDH, ambacho ni kikundi cha wawekezaji wana diaspora kutoka nchini Tanzania, kimeanzisha mradi mpya wa ununuzi na uuzaji wa parachichi kutoka nchini Tanzania na kuziuza katika mataifa ya nje. Kuhusiana na hilo, mwenzangu BMJ Muridhi amezungumza na Nasoro Basalama, mkurugenzi wa TDH, akiwa mjini Durban, North Carolina, na kwanza akamuuliza nini kiliwafanya waje pamoja na kuanza kuwekeza kwa miradi mbalimbali.
Miaka 6 iliyopita mimi nilianza rasmi uwekezaji nyumbani Tanzania, nikakutana na vikwazo vingi, lakini mapema nikagundua kwamba vikwazo hivyo havitokani na serikali ya Tanzania na wala havihusiani kabisa na sheria, mwongozo na taratibu za uwekezaji. Na nikagundua tu kwamba ni jitihada za watu katikati walizoziweka kwa kukidhi matashi yao binafsi lakini pale pale nikagundua kwamba njia pekee bora na salama ni kujishirikisha na kusimamia nyinyi wenyewe katika ushiriki wa uwekezaji huo. Na mwaka jana tukishirikiana na Watanzania wenzangu tukaanza rasmi mchakato wa kuunda umoja huu kwa ajili ya kujisimamia wenyewe na kuweza kufaidika na fursa pana za uwekezaji nyumbani. Na ndiyo asili ya kuanzisha chombo hiki, ili kwamba kuna pool kubwa sana ya Watanzania hawashiriki kwa kudhani kwamba mazingira si mazuri, sio rafiki, au serikali haiko tayari, lakini kweli kwamba ni mikakati ya watu katikati. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kuanzisha chombo.
Tuseme ni miradi kama mingapi mikubwa ambayo mko nayo kama kikundi hiki?
Mpaka sasa miradi ambayo ishaanzwa ni miradi miwili mikubwa, mradi wa samaki ambao una wawekezaji 47 na mradi wa Katano na wawekezaji 49. Na sasa hivi kuna mradi mpya huu tumeuzindua juzi tu ambao umepata wawekezaji 70 na kitu, na vile vile kuna miradi mingine minne iko mezani kwenye kamati ya miradi inaipitia miradi hiyo, na nadhani mapema mwanzoni mwa mwakani tutaendelea nayo pia.
Tuzungumzie huo, umesema mradi wa mwisho kabisa wa parachichi ambao sijui waeleze watazamaji, parachichi hizi zinauzwa nchini Tanzania, zinapelekwa nchi mbalimbali pamoja na Marekani au ni nchi zipi? Na pia ukijibu swali hilo, tueleze wanachama wa kikundi hiki wanatokea nchi kama zipi na ni nchi zipi ambazo zinahusika moja kwa moja katika ununuzi wa baadhi ya bidhaa ambazo mnahusika nazo.
Parachichi miaka karibuni, for the last 10 years, limekuwa zao likikua kwa haraka sana, limeonekana lina tija kubwa kiafya na lina matumizi mengi sana ambayo yanaweza kupatikana kutokana na zao hili. Kwa hiyo limeweza kuleta ushawishi mkubwa sana wa kukuza thamani yake. Na kitu ambacho cha kustaajabisha, pamoja na kwamba Tanzania imekuwa kwa spidi kubwa sana katika uwekezaji huu, maanake kuna takriban wakulima zaidi ya 10,000 kama sikosei wameshiriki katika kilimo hiki ndani ya miaka 6, na namba imekuwa kwa haraka sana. Na pamoja na yote hayo bado hatujagusa soko la Marekani kabisa, ambao kuna demand kubwa sana. Na kama sikosei kama 85% tunapeleka Ulaya, lakini soko kubwa liko Asia vile vile, Middle East, na liko Africa pia kiasi fulani, lakini demand ni kubwa sana na hitajio ni kubwa sana. Lakini Tanzania ni moja katika nchi ambayo ina ardhi rafiki sana kwa kilimo hiki, kwa sababu zao lake limeonekana katika kona hii lenye afya bora sana katika maparachichi yanayotoka sehemu mbalimbali. Na kuhusu wamemba, wanachama wa Tanzania Diaspora Hub, yani takriban nchi kama 18 sasa hivi tuna wanachama wetu, na ni mwamko mkubwa sana tumepata kwa Tanzania, kama vile alikuwa na kiu wakisubiri kitu kama hiki, na nadhani pia kutokana na imani tuliowapa na usimamizi mzuri tuliofanya, maana tuna wawekezaji zaidi ya 100, takriban 180 mpaka sasa hivi ambao wameshiriki katika uwekezaji kupitia TDH huko Tanzania.
Naam, ni Nasoro Basalama, mkurugenzi wa TDH, akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka North Carolina.